Kuna matukio ya kukamatwa na kutekwa kwa watu katika kata ya Kitwiru. Mwangalizi wetu aliangalia kata ya Kitwiru Iringa mjini na vijana wanaosadikiwa kuwa ni kikosi cha ulinzi cha CCM maarufu kama kwa jina la Green Guard waliwavamia na kuwateka wanachama wanaosemekana kuwa hawa wanachama ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu Eliza Nyenza na Martha Francis walipokuwa wakienda kupiga kura, kisha kunyang'anywa simu na kuwatelekeza katika msitu wa Kilolo hadi walipopata msaada wa wapita njia. Vile vile kushambuliwa kwa gari la naibu meya wa manispaa ya Iringa Mheshimiwa Dadi Igogo, huku jeshi la polisi likimkamata na kumshikilia meya wa manispaa hiyo Mheshimiwa Alex Kimbe. Pia kuna matukio yameripotiwa kuhusu kupigwa na kujeruhiwa kwa mawakala na wanachama wa vyama vya siasa. Imeripotiwa kuwa mfuasi wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kawe alivamiwa na kujeruhiwa na watu waliosadikika ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hatimaye kulazwa katika hospitali ya Rabinsia Tegeta jijini Dar es Salaam. Kama inavyoonekana, tumetoa na picha katika tamko letu. Mtaona baadhi ya picha tumetoa za watu ambao wamejeruhiwa, wamepigwa, ili kuonyesha kama kielelezo. Katika kata ya Makiba, wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Rashid Jumanne na mwenyekiti wa Chadema tawi la Valeska ndugu Nixon Mbise walijeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na mapanga mapema asubuhi walipokuwa wakielekea katika vituo vya kupiga kura. Iliripotiwa kwamba vile vile katibu wa CCM wilaya ya Itilima mkoani Simiyu akiwa amelazwa hospitalini baada ya kushambuliwa na watu waliosadikiwa kuwa ni wafuasi wa Chadema wakati akiwasindikiza mawakala wa chama chake kwenda kituoni kwa ajili ya kusimamia kura. Kwa hiyo alilazwa baada ya kushambuliwa na hao wafuasi waliosadikiwa kwamba ni wa Chadema. Vitendo hivyo pia vimeripotiwa katika kata za Nyabubinza, Maswa na Simiyu. Mawakala katika vituo 8 kati ya vituo 13 walikamatwa na jeshi la polisi, ikiwemo diwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Zakaya Chacha Wangwe. Pia katika kata ya Kimweri wilaya ya Meatu ndugu Emmanuel Nawadi akiwa na mawakala wawili wakielekea kwenye vituo vyao majira ya alfajiri walivamiwa na kushambuliwa na vijana waliosadikiwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo diwani huyo alijeruhiwa vibaya na kukatwa mapanga. Kuna matukio yameripotiwa kuhusu viongozi wa vyama vya siasa na mawakala wa vyama kukamatwa. Mathalan, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Ubungo ambaye alikuwa mratibu mkuu wa uchaguzi wa kata ya Saranga ndugu Perfect Mwaswela alikamatwa na jeshi la polisi tangu tarehe 25 mwezi wa 11 2017. Na pia mpaka tunavyoongea pia mbunge Susan Kiwanga alikamatwa akawekwa ndani kwa siku 4 na sasa hivi yuko Morogoro na bado hajapata dhamana. Pia ilipotiwa kwa jeshi la polisi limemkamata vile vile meya wa Ubungo na mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Boniface Jacob siku ya uchaguzi, ambaye pia ndiye aliyeapishwa kuwa wakala mkuu kwenye majumuisho ya kura za mwisho katika kata. Katika tukio jingine ilipotiwa kwamba mgombea udiwani wa tiketi ya